Kabla ya kuanza kwa kombe la dunia kulikuwa kuna taarifa nyingi nyingi ambazo zilikuwa zinamhusisha Messi kwamba huenda angeondoka katika klabu ya PSG na kuelekea katika klabu ya Inter Miami iliyoko Marekani ambayo inamilikiwa na David Beckham. Lakini pia taarifa nyingine zikawa zimesema kwamba huenda akarejea tena kujiunga na klabu ya Barcelona, wakati huo ikisemwa kwamba Xavi Hernandez, huyu kocha wa klabu hiyo, kwamba alikuwa ameuambia uongozi wake kuwa anamhitaji na arejee katika klabu. Lakini taarifa mpya zimekuja kwa sasa zinasema kwamba Lionel Messi atasalia katika klabu ya PSG na kwamba tayari wamekwisha kufikia makubaliano na karibu kila kitu kimekamilika, lakini sasa mpaka hivi sasa bado hakujawekwa wazi kwamba atabaki kwa mkataba wa muda gani, kwa maana ya kuitumikia klabu hiyo kutokana na mkataba wake kuwa unakwenda kuisha sasa, lakini pia anabaki kwa dau gani. Taarifa zaidi zinasema kwamba mkataba utasainiwa hivi karibuni, ingawa bado mambo hayajawekwa ile hadharani kabisa ni nini ambacho kimeendelea kwa sasa. Lakini habari zaidi zinasema kwamba mkataba huo unashughulikiwa na Al-Khelaifi mwenyewe ambaye ni rais wa klabu ya PSG, lakini pia bwana Campos. Inatajwa kuwa Lionel Messi, katika taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa mwanzo kwamba angekwenda Inter Miami pamoja na Barcelona, yeye mwenyewe hakuwahi kukubali kwenda katika timu hizo mbili na wala hakufanya mazungumzo na klabu ya Barcelona, licha ya kwamba vilabu hivi viwili vyote vilikuwa tayari vimekwisha kumfuata na kuzungumza naye. Lakini hicho ndicho ambacho kinachoendelea kwa Lionel Messi, na ni habari njema kabisa kwa upande wa mashabiki wa PSG. Pengine labda kwa upande wako ungetamani kumuona na kwenda katika klabu gani, yani ukiachana na hiki ambacho anakwenda kukifanya hivi sasa? Tupe mtazamo wako hapo chini na sisi pia utatufikia.